Kutoka pale Msimbazi tunaambiwa Juma Mgunda ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club. Juma Mgunda ameboresha benchi lake la ufundi akimwongeza aliyekuwa kocha wa timu ya vijana ya Simba Mussa Hassan Mgosi, na tayari ameanza kazi rasmi. Mgosi amechukua nafasi ya Matola ambaye amekwenda kwenye kozi ya ukocha license A diploma ya CAF inayoendelea kule Zanzibar. Sawa, lakini pia unaambiwa Fiston Mayele akabakiza timu nne tu ambazo hajazifunga katika ligi kuu NBC Premier League OCA, ambayo ni Simba, Tanzania Prisons, Mbeya City na Ihefu, huku zilizobaki nyingine zote 11 zikiwa zimeshawahi kuonja ladha ya kutunguliwa na Mayele. Naam, lakini pia tukitazama unaambiwa Simba miongoni mwa beki wa zamani wa Simba Saidi Swedi amesema kwamba Simba itafute mshambuliaji wa maana wa kucheza pacha na Phiri, kwani Phiri anapewa majukumu makubwa hadi wakati mwingine yanamchosha. Wale waliopo hawaendani na kasi ya Phiri, ndio maana hata akipangwa nao anapata shida, wako taratibu sana. Fiston Mayele unaambiwa mguu wake wa kulia ndio umefunga idadi kubwa ya magoli kati ya mabao 24 aliyopachika ligi kuu, mabao 17 amefunga kwa mguu wake wa kulia, huku moja tu akipachika kwa mguu wa kushoto na sita yaliyobaki akifumania nyavu kwa kichwa. Leo kutakuwa na michezo, baadhi ya michezo tari sana katika World Cup, si kuna michezo kadha wa kadha hapa kwamba Switzerland atakuwa na Cameroon, Uruguay atakuwa na South Korea, Portugal atakuwa na Ghana, Brazil atakuwa na Serbia. Mchezo wa kwanza utakuwa ni wa Switzerland utakaochezwa majira ya saa 7 kamili kwa saa za hapa, lakini pia mchezo utakaofuata ni wa saa 10 kamili utachezwa ni Uruguay dhidi ya South Korea, lakini saa 1 kutakuwa na mchezo Portugal ama Wareno dhidi ya Ghana. Lakini sasa pia Brazil saa 4 kamili usiku, hii ndio mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa sana. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 4 kamili usiku. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukaendelea kuungana na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube. Argentina ni timu ya kwanza katika historia ya fainali za kombe la dunia tangu imeasisiwa mnamo mwaka 1930 kuwa na wachezaji wanne wenye umri wa miaka 34 na kuendelea. Katika kikosi chao cha kwanza, Lionel Messi, Nicolas Otamendi, Angel Di Maria na Papu Gomez. Hao ndio miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuhusika katika pale Argentina. Nadhani kila kitu kipo sawa namna hiyo. Sawa, lakini pia Manchester United inauzwa shilingi trilioni 25. Habari ndo hiyo, Manchester United imewekwa sokoni, inauzwa. Wamiliki wake familia ya Glazer imethibitisha hilo. Ripoti zimeibuka mapema Jumanne kwamba familia ya Glazer imeanza mchakato wa kutafuta wachezaji wengine kwenye timu hiyo ili waipige bei kwa thamani ya shilingi trilioni 25. Hiyo ni sawa na zaidi ya nusu ya bajeti ya serikali ya Tanzania kwa mwaka wa bajeti 2023 22/23 ambayo ni shilingi trilioni 43.3. Jambo linaloamriwa katika lililo amriwa katika siku moja ambayo timu hiyo ilisitisha mkataba na Cristiano Ronaldo. Taarifa hiyo ilitolewa na Glazer kwenye soko la hisa huko New York, Marekani, na kufichua mchakato wa kuiuza timu hiyo. Sasa mchakato unaendelea. Haya bwana, hii ni Talent TV, mimi sina la ziada na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.